Likitajwa jina la James Bond kwenye kadamnasi ya watu, bila shaka kila mtu atakuwa na sura yake anayoijenga kichwani. Amini, hakuna mmiliki mmoja wa jina la James Bond. Wahusika mbalimbali wamewahi kucheza uhusika wa jina hili ambalo ni dhahania. James Bond anajulikana kwa nambari yake ya siri 007. Ni mhusika wa kufikirika ambaye mara nyingi hujengwa kama afisa upelelezi na mpiganaji wa Uingereza aliyetungwa na mwandishi Ian Fleming. Mtayarishaji wa filamu Ian Fleming alikuwa na ndoto ya kumjenga mhusika dhahania mmoja mwenye tabia zilizozoeleka ambaye ataigizwa na nyota au waigizaji nguli mbalimbali ambao watalikuza na kuliendeleza hilo jina miaka yote. Ni stori za filamu ambazo tu ndio zinabadilika, lakini uhusika wake wa afisa mpelelezi, mwokoaji na mpiganaji umebaki pale pale. Alijengwa kwa mara ya kwanza katika filamu ya Casino Royale iliyoachiwa mwaka 1953. Mjenzi wa filamu za James Bond Ian Fleming, kabla ya kuwa mtayarishaji wa filamu, alikuwa afisa wa ujasusi wa jeshi la majini wakati wa vita vya pili vya dunia, na alimtunga James Bond akitumia wahusika wa kweli aliokutana nao wakati wa utumishi wake jeshini. Jina James Bond linadaiwa kutokea kwa rubani wa ndege maarufu kutoka nchini Marekani ambaye alikuwa na jukumu kubwa kipindi cha vita vya pili vya dunia kama jasusi, rubani wa ndege za kijeshi na mwokoaji wa watu waliopata tabu kipindi cha vita vya pili vya dunia. Ian Fleming aliandika riwaya 12 kuhusu James Bond pamoja na hadithi fupi kadhaa ambazo baadaye zikaja kuzalisha filamu maarufu duniani. Filamu ya kwanza iliyomfanya James Bond ajulikane zaidi ni From Russia with Love
You're trapped, Mr. Bond. You cannot escape.
ya mwaka 1962, hasa baada ya rais wa Marekani John F. Kennedy kuipenda filamu hiyo na kuielezea kama filamu yake pendwa ya mwaka 1963. Kwenye filamu hiyo ya From Russia with Love, mwigizaji Sean Connery alipewa uhusika wa James Bond na anapangwa kwenye mission hatari inayopangwa na shirika la uhalifu la Spectre linalotafuta kulipiza kisasi kwa kifo cha agent wao Dr. No. Hadithi hiyo imempa jukumu zito James Bond na kumsaidia mtumishi wa ubalozi wa Kisoviet Tatiana Romanova. Hata hivyo, James Bond hajui kwamba anatumika na viongozi wa Spectre, hasa Rosa Klebb ambaye anapanga kumtumia kama mtego ili wamkamate awe chini yao. Huu ulikuwa mwanzo wa mfululizo wa filamu nyingi ambazo zote zimevuna mapato makubwa zaidi duniani, na uhusika wa James Bond umempa faida mtayarishaji wake Ian Fleming zaidi ya mapato ya dola bilioni 7 kupitia filamu 25 ambazo zinamhusika James Bond. Waigizaji maarufu waliowahi kucheza nafasi ya James Bond ni pamoja na Sean Connery aliyecheza kama James Bond katika filamu 6 akianza na Dr. No ya mwaka 1962 na kumaliza na Diamonds Are Forever ya mwaka 1971 pamoja na From Russia with Love ya mwaka 1963. Pia kuna Goldfinger mwaka 1964, Thunderball mwaka 1965 na You Only Live Twice ya mwaka 1967. Mhusika mwingine ni George Lazenby. Yeye alichukua nafasi hiyo katika filamu moja tu ya On Her Majesty's Secret Service ya mwaka 1969 akiendeleza uhusika wa afisa mpelelezi, na yeye alifuatiwa na Roger Moore aliyecheza kama James Bond kuanzia mwaka 1973 mpaka mwaka 1985 kwenye filamu za Live and Let Die, The Man with the Golden Gun, The Spy Who Loved Me, Moonraker, For Your Eyes Only, Octopussy na A View to a Kill. Mwingine ni Timothy Dalton, yeye alicheza katika filamu mbili, The Living Daylights ya mwaka 1987 na License to Kill ya mwaka 1989. Akamwachia Pierce Brosnan aliyeleta mtindo mpya kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2002 akicheza katika Golden Eye, Tomorrow Never Dies, The World Is Not Enough and Die Another Day. Hatimaye Daniel Craig alichukua nafasi hiyo kuanzia mwaka 2006 hadi mwaka 2021 akionekana kwenye Casino Royale, Quantum of Solace, Skyfall, Spectre na No Time to Die.
Kila mwigizaji aliyechukua uhusika wa James Bond alileta tafsiri yake ya kipekee kwa nafasi hiyo, na baada ya hapo kila mwigizaji lazima alipata zawadi ya umaarufu na tuzo za heshima. Wahusika wote wa awali kuanzia mwaka 1962 mpaka mwaka 2002 walikuwa na sifa za kufanana: akili bora na uwezo wa kubuni suluhisho, ufanisi katika mapigano ya mikono na silaha, upendo wa anasa na maisha bora, na hali ngumu ya kihisia iliyochochewa na huzuni na uaminifu kwa bunduki yake ya M16, ambayo ni bunduki maarufu iliyotumiwa sana na wanajeshi wa Kimarekani hasa kwenye vita vya Vietnam. Daniel Craig ndiye mhusika wa mwisho kucheza kama James Bond kuanzia mwaka 2006 mpaka mwaka 2021. Uhusika wake ulileta mabadiliko makubwa katika mfululizo wa filamu zote alizowahi kucheza James Bond, ukileta mhusika ambaye ni tata zaidi na mwenye udhaifu wa kihisia. Tofauti na wahusika wa awali, James Bond wa Daniel Craig anakutana na mapambano binafsi, anaishi maisha ya shida na taabu, udhaifu kihisia, akijaribu kuvaa uhusika wa kutia huruma sana. Na tofauti na awali ambavyo James Bond alikuwa anasaidia watu, wakati huu yeye ndio anagusa hisia za watazamaji wake, watake kuingia kwenye TV na kumsaidia, akionyesha undani ambao unawagusa watazamaji wa kisasa. Filamu zake hasa Skyfall na Spectre zinachunguza asili ya James Bond na uhusiano wake, zikisisitiza ubinadamu wake na udhaifu wake badala ya ile hali ya kijasiri ya mjasusi na mtu asiyeshindwa jambo lolote kama ilivyokuwa awali kwenye movie nyingine zote alizowahi kucheza. Uhusika huu wa kisasa sio kwamba una lengo baya au umefeli, la, unalenga kuionyesha jamii kwamba hata mtu jasiri na mwenye nguvu kiasi gani, kuna nyakati ambazo atahitaji msaada, atahitaji huruma ya jamii. Mafanikio mengi ya filamu za James Bond yanatokana na utamu wake kuanzia kwenye muonekano wa kimwili, kwani Ian Fleming huchagua waigizaji ambao wana miili mizuri, yani gym bodies, ambao huvutia hadhira kwa kuwafanya watazamaji wa kike kuwapenda na kupagawa, na anawafanya hata wale watazamaji wa kiume pia kumwangalia na kutamani kuwa na mwili kama yeye. Pia ujenzi wa stori za kusisimua, maeneo ya kifahari na uhusiano wa kimapenzi wa James Bond na wanawake wahalifu. Urithi wa James Bond kwenye tasnia ya filamu unaendelea kubadilika kila uchwao baada ya kutolewa kwa filamu mpya ili kuendana na masuala ya kisasa kama vile mienendo ya kijinsia na siasa za kimataifa, bila kupoteza kiini cha uhusika wake na ladha yake asilia ya ujasusi, ujasiri na uokoaji ambayo ndiyo iliundwa na mtayarishaji Ian Fleming na kumpa James Bond umaarufu kidunia.
Maktaba.